Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mheshimiwa mgeni rasmi, nasimama mbele yako leo kwa unyenyekevu mkubwa nikiwaomba wanahai wenzangu mnitangulize mbele tukarejeshe heshima yetu, mnitangulize mbele tukarejeshe uchumi wetu. Ndio maana tunakuja na sera ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hapa tutahangaika na uchumi wa mtu mmoja mmoja ili baadaye tuwe na uchumi jumuishi ambao utamgusa kila mmoja wetu. Tunazungumza salamu yetu ya kilimo na viwanda. Tunaposema kilimo na viwanda tunamaanisha nini? Ndugu zangu wanahai, mkumbuke 78% ya uchumi wa jimbo letu unategemea kilimo, wafugaji. Sasa tumeweka ladha ya viwanda ili viweze kubeba maeneo haya mawili. Mungu ametubariki maeneo mazuri mno ya kilimo. Mungu ametubariki mito inayotiririka tangia Januari mpaka Disemba. Kazi tulionayo ni matumizi ya ardhi hiyo, ni matumizi ya maji tuliyopewa. Tunaposema kilimo ni nini? Kihistoria tumekuwa na kilimo cha biashara, zao la kahawa, na hili nalipigia kelele kweli kweli. Maeneo ya kata ambao walikuwa wanalima zao hili, Saashisha akiwa mbunge, tutarejesha zao hili. Maeneo yetu ya tambarare ambayo tunategemea kilimo cha matunda na mboga mboga, tutaimarisha. Na tutaimarisha kwa kuwa na viwanda vya kusindika mazao, kwa kuwa na viwanda vya kufanya packing. Wenzetu wanatuzidi nini? Wanachukua mazao hapa, wanapakia kwenye ndege ndani ya uwanja wa ndege ulioko ndani ya wilaya yetu. Wanachoenda kukifanya cha maana pale ni kufanya packing, kusindika na kwenda kuuza ng'ambo ya nchi. Nyanya inayonunuliwa hapa shilingi 10,000 wanaenda kuuza kwa bei maradufu maradufu ya hii walionunua hapa. Sasa swali ninalojiuliza, nyanya tulime wenyewe, tunashindwa kusafisha, tunashindwa kuipaki.